Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir akizungumza na wanahabari hii leo alithibitisha kuwa maandalizi ya ubomoaji wa jumba linalozama katika eneo la Kilifi Kona yako salama na tayari.
Preparations are ready. Coast General has already been evacuated. It is now a zero person inside the Coast General. Equally, we have made sure that Mvita, Port Reitz, patients wengine wameenda huko, but for in the unfortunate event of emergencies, we have 17 ambulances stationed across different areas. We have enough fire trucks. Hivi tutafunga bridge pia vile vile pande hii na pande hii, na hatusemi ya kuwa structural integrity of the bridge will be affected. Bridge iko firm na imekuwa calculated, haitoweza kuathiri ile bridge. Hata majumba katika maeneo yale hayatoweza kuweza kuathirika. This is a very, very calculated demolition. It is what is done.
Gavana Abdulswamad ametoa hakikisho kuwa hatua zote za kiusalama zimechukuliwa ili kuhakikisha shughuli hiyo ya ubomoaji inafanyika bila hatari kwa raia.
We have taken all necessary precautions. We have done whatever needs to be done. And we're just asking everyone. Tunamuomba na tunamsihi kila mmoja, narejelea tena ya kuwa ile starehe na raha ambayo kwamba uko nayo kukaa katika sehemu yako ya biashara ama katika nyumba kwa muda wa masaa.
Ubomoaji huo unakuja baada ya ripoti za kiusalama kubaini kuwa jumba hilo limeegemea na lina hatari kubwa ya kuporomoka. Abdurrahman Alwi, Al-Haajar TV, Mombasa.